Na hatimaye maandalizi ya mazishi ya mwanamke aliyeuawa kikatili na kichwa chake kutupwa katika eneo lisilojulikana katika kijiji cha Kaptebe, kaunti ya Uasin Gishu yameanza baada ya kichwa hicho kupatikana katika mto Sosiani. Mwenda zake Sheila Akirwa aliuawa wiki 2 zilizopita na mtu aliyedaiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi naye, lakini mazishi hayangefanyika kwani ni kinyume na desturi za jamii ya Wakalenjin kuzika kiwiliwili bila kichwa. Upasuaji wa mwili wake umefanyika katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kimbilio, kaunti ndogo ya Turbo. Mwenda zake aliyekuwa na watoto watatu atazikwa Alhamisi katika eneo la Ziwa.
Sisi wamama hatukuwa tunalala, tulikuwa tunahangaika hata kwenda kwa shamba. Msaa kwambia hebu enda hata ukafanye nini, ulikuwa unaokopa, unaweza patikana kichwa inaweza patikana pale kwa shamba ndio manduru ipatikane.
Hatungeweza kupanga mazishi, lakini tulikuwa tumeanza kutafuta wazee wafanye mila, lakini wazee walikuwa wametuambia lazima tuombe tu Mungu, hiyo kichwa isipopatikana tutaanza kufanya mila, tutafanya nini? Tutafanya nini? Lakini hata wakati tulipata hiyo kichwa kila kitu ilipangika.
Naweza kutoa wito kwamba vijana ama mtu yeyote, kukiwa kuna jambo ambalo limekuudhi, tafadhali usipoteze maisha ya mtu.